County nebo Nandi ko kaimuch koitita Cabinet Secretary en Ministry nebo ripsetab kalyet en emet orit Kipchumba Murkomen county nebo Elgeyo Marakwet en tetutiet nebo kanabtaetab kibagengeisiek cheterter en sukulitab muswoknotetab kasari nebo Chepsirei nemiten en waditab Soy Murot Tai. Kong'ololi en tuiyonoton komwa Murkomen kole kokotet tetutik cheterter chebendi kotoreti asikobit kistoengei yautikab chelesosinik mising ko en tuiyosiekab polatosiek. En kasaratan kotes komwa Murkomen kole kiipchin chi agetugul netieme komus tetutikab kalyet kerkong'et nekim, ako kamwa inendet kole kokenam neranik tugul chekityeme komus tetutikab kalyet ako kasom kandoik tugul koistoengei cheboisien neranik en oret nemaititayat.
Hii mambo ya goons must come to an end. And I want to tell the country ya kwamba saa hizi tumeweka mikakati kupitia ofisi ya Inspector General of Police kuhakikisha ya kwamba wahuni wote na siasa ya uhuni imemalizwa katika nchi yetu. Wale wote wanaleta vita, wanapiga wamama, wanapiga watoto, wanaleta uhasama katika mikutano na vurugu, hawa wote sasa tumewapatia ilani, hatutavumilia tabia hiyo tena. Mnaona kwamba juzi tulikuwa na Kitale, tulikuwa tuna shida kwa sababu mkutano haikuwa inafanywa. Tumesanya wale wote ambao walikuwa wanaleta vurugu, wamepelekwa kotini. Tumeenda Kisumu, tumesanya kadha wa kadha, wamepelekwa kotini. Sasa nimeona kwa naona wanasiasa wengine, gavana ya huyu Trans Nzoia, yule gavana wa Siaya na MPs wengine walikuwa na yeye, wanaanza tena kulia ati oh, vijana wameshikwa, wale vijana wameshikwa. Niliwawarn mapema, nikawaambia tunajua wao ndio wale ambao wanatumia vijana vibaya katika mikutano kuleta vurugu, na sasa kwamba tumesimama imara kupigana na hiyo siasa chafu ya vurugu. Sasa ninaona wao wenyewe ndio wanalia. I told you yet, juzi walikuwa wanasema kwamba ni serikali ndio inashikana na magoons. Sasa wakati tumeshika hao vijana wameanza tena kubadilika, wanasema vijana wanakandamishwa. Mimi nataka niuseme, sisi hatutishwi, tutasimama kidete, tutahakikisha ya kwamba wale ambao wanaleta vurugu katika taifa letu wameshikwa wote na kusafishwa, kupelekwa kotini, kupelekwa jela, waende waombewe mpaka wakirudi sasa watakuwa wamekutana na Yesu, wakijua kwamba wanatembea kwa njia inayofaa.